Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, ambapo tumepokea taarifa ya mtu mmoja mzee ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 69 kujiondoa sehemu zake za siri. Nini sababu, ilikuwaje? Ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia taarifa hiyo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Jina langu ni Hawa Namanga, ni afisa muuguzi msaidizi, ni muuguzi wa zamu kwa leo. Ndio.
Sawa, tumepokea taarifa hapa kwamba kuna mgonjwa amefika hapa ambaye amejiondoa sehemu zake za siri. Taarifa ipoje?
Ni kweli nathibitisha kwamba mnamo tarehe 24 usiku wa saa 7 hivi tulimpokea mgonjwa huyo SA, mwanaume mwenye umri wa miaka 69, akija akiwa na majeraha sehemu zake za siri na alikuwa anavujwa na damu nyingi sana, ambapo baada ya kufika hapa alipokelewa na madaktari walianza huduma mara moja. Ndio, alianza kwa kupimwa damu pia na kuongezewa damu, lakini baadaye alifanyiwa upasuaji kwa ajili ya tunasema kuripea maeneo yale ambayo yalikuwa yamepata majeraha. Ndio.
Wakati anakuja hapa, hizo sehemu zake alizoziondoa alikuja nazo au?
Hakuja nazo.
Okay. Kwa sasa hivi anauguza tu kidonda.
Sasa hivi anauguza tu kidonda na madaktari wamejitahidi kufanya upasuaji ili hata kwa sababu alikuwa amejiondoa sehemu zile kule, kwa hiyo hata kupata haja ndogo kwake ilikuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo sasa hivi anajisaidia vizuri baada ya ule upasuaji kukamilika.
Okay.
Na anaendelea vizuri kwa kweli.
Kwa tunavyosema kukata ni kama vile amekata nusu, ameondoa kabisa kwa ndani.
Amekata nusu, ndio.
Sawa, hali yake kwa sasa ipoje?
Hali yake kwa sasa anaendelea vizuri. Hali inazidi kuimarika kadri siku zinavyoenda, inaimarika tofauti na alivyokuja.
Baada ya kupata vipimo, hali yake ipoje kiafya ya akili?
Afya ya akili bado kidogo anaongeaongea sana, lakini kidogo inaimarika. Ndio.
Lakini kwa maana ya kwamba mwenyewe mpaka anafika hapa mnahisi kwamba alikuwa ana matatizo ya akili ama yuko sawa?
Yaani kwa sababu hatuna historia ya huko nyuma kwamba alikuwaje, lakini kwa jinsi alivyokuja inaonekana kuna shida kidogo ya akili, kwa sababu katika mtu mwenye akili timamu hawezi tu kufika mahali akanani akajikata sehemu hizo. Kwa hiyo kuna shida.
Okay.
Ndio. Na baada ya kufika hapa tulianza kwanza kwa huduma hiyo kwa ajili ya kusimamisha ule utokaji wa damu uliokuwa unatokea, na ndio maana akaendelea na upasuaji. Lakini baada ya hapa kitakachoendelea ni wataalamu wa afya ya akili kuja kumwangalia na kuongea naye na kumpatia matibabu mengine.
Kilichonifanya nifike hapo hospitali, nimeleta mgonjwa wangu yule pale.
Yule mzee amekumbwa na shida gani?
Yule mzee kuna matatizo tu yake mwenyewe kiakili. Unaona?
Ndio.
Yaani akatoa maamuzi yasiyokuwa na uhakika.
Akafanyaje?
Akaamua kutoa eneo lile husika.
Amekata sehemu zake za siri.
Siri.
Sehemu zote vyote amevitoa.
Amevitoa.
Amekata kabisa au vimebaki hivi? Au vyote vimetoka kabisa?
Vyote vimetoka.
Kwa hiyo wewe ulipata taarifa ukiwa wapi?
Nikiwa nimepata taarifa, nimepigiwa simu. Niko kule kijiji changu cha Likonde, nimepigiwa simu na jamaa zangu kutokea kijiji cha Mnyundo. Akasema bwana, moja mbili fika eneo husika.
Huko Mnyundo ndo anakokaa mzee.
Na huyu Mnyundo ndio anakokaa mzee. Nikamuuliza mzee, tatizo nini ulichokifanya mpaka unataka upoteze maisha? Maisha sasa hivi sisi hatuna hela.
Wakati mnatoka nyumbani, vile alivyovikata vile, alivibeba, mlivibeba au vikoje?
Hakuna.
Viko wapi?
Hivyo vitu hatukuvikuta.
Amepoteza.
Amepoteza mwenyewe.
Kazi yetu kama Faida Online TV ni kuweza kukusanya habari na kukuletea hapo ulipo uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Mpaka kufikia hapo niseme nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.